Ndo sasa hivi unaendelea vizuri. Sasa nimekudischarge, unaweza ukaenda nyumbani. Ni nani ambaye anakuja kukuchukua hapa? Kwa sababu naona bili zote babako mkwe ameshazilipa, kwa hiyo unaweza tu ukaenda nyumbani. Sijui sasa ni nani anakuja kukuchukua, kwa sababu babako mkwe amesema anaenda kazini. Nimpigie nani aje akufate eh? Manake kwa hali yako ambayo uko nayo bado unahitaji kupumzika, labda ama nikuitie taksi uweze kwenda nayo nyumbani.
Daktari, labda umwambie baba mkwe anipe nauli. Sikuwa na pesa yoyote na sina hata shilingi. Kwa hiyo ukiniitia taksi nitashindwa kulipa. Daktari, mpigie baba mkwe, mwambie kwamba mimi nimeruhusiwa kutoka hospitali, anitumie taksi niweze kwenda nyumbani. Nyumbani ukimpigia mtu yoyote hawezi kunifata. Mamangu mkwe hawezi kunifata, atasema ana kazi zake, anaendelea na mambo yake. Kwa hiyo daktari, samahani kwa usumbufu, naomba umwambie baba mkwe tayari umeniruhusu, naweza kurudi nyumbani, lakini sina nauli ya kuweza kurudi nyumbani, na anitumie gari niweze kurudi nyumbani. Nikimwambia mama mkwe sina nauli, anaweza akaniambia nikapande daladala niweze kurudi nyumbani. Kwa hiyo daktari, mtu pekee wa kuweza kumweleza ni baba mkwe, ndo ana uwezo wa kunisaidia mimi. Samahani kwa kukusumbua.
Mnakaaje na mtu mnyama namna hiyo? Kama hawasaidii, unakaa naye wa kazi gani? Zungumza na bwana wako, katafute sehemu uweze kukaa. Ni bora kukaa katika chumba kimoja ambacho mna amani na mnapendana kwa dhati. Sasa unakaa na mama mkwe, mama mkwe mwenyewe anakupelekesha namna hiyo, hakuna kitu ambacho kinafanyika vizuri. Hebu angalia, tokea umeumwa sijawahi kumwona yule mama hapa hata siku moja, lakini yeye akiumwa, jinsi ambavyo mnakimbia kimbia naye, inabidi uache mambo mengine yaweze kuendelea. Katika hii dunia unaweza ukajidai ni mwema kwa kila mmoja, lakini hakuna mtu ambaye atakumbuka wema wako wala kukujali kwa wema ambao umemfanyia eh? Ijapokuwa wanasema kwamba usisubiri kurudishiwa fadhila kama umefanya fadhila, ni kweli, lakini mi nakwambia fanya kilichokuwa sahihi, zungumza na mwenza wako.
Daktari, tutafanyaje sasa na pale ni nyumbani kwake? Hatuna namna ya kuweza kufanya. Tunatekeleza kile ambacho anakitaka. Mama mkwe ni mkorofi sana. Usipofanya anakufukuza, na mimi nitaenda wapi? Sina sehemu ya kwenda. Navumilia. Ni bora tu nivumilie pale, kwa sababu sina hata mia. Nikisema natoka, hata naenda kuanzisha kitu changu, sina chochote. Bwanangu mimi huwaga hanipi hela. Anamsikiliza mama mkwe. Mama mkwe atakachokisema ndicho anachokitekeleza. Daktari, usituone tumekaa tumenyamaza. Tumebeba siri kubwa sana katika mioyo yetu. Yawezekana tunakaa kwenye majumba makubwa na mazuri, lakini watu wanavyotuona nje sivyo ambavyo tunaishi. Daktari, ni mambo mengi sana ambayo tunajitahidi kuvumilia.
Ah, mrembo, unajua nimekuwa nikikuona muda mrefu, alafu nikawa najiuliza jamani, huyu mrembo anakaa wapi? Sikujua kama unakaa hapa mrembo, binti mzuri kama wewe, kumbe hii ndio sehemu ya ofisi yako. Mrembo, mimi nakupenda sana. Kwa majina naitwa Frank. Nimetokea kukupenda na kukuona, nikaona ua linapita, nikasema Frank naachaje ua likanipita namna hii, wakati mimi mwenyewe nataka mpenzi, nataka mchumba, na nimemwona mtoto mzuri kabisa. Unaonaje basi ukawa na mimi Frank? Mrembo, tutafungua duka letu kama hili na tuweze kuuza vitu vyetu. Unajua kabisa, yani mimi nataka mke, sitaki mtu wa kuchezea chezea. Nikuhakikishia kabisa, nataka mke, sitaki mtu wa kuchezea na chezea, kwa sababu na mimi mwenyewe sitaki mtu anichezee chezee bwana. Eh? Je, mrembo, tuache mambo ya kona kona na vitu vingine kama hivyo. Uko tayari kuwa na mimi Frank? Nikuonyeshe dunia ambayo hujawahi kuingia namna ambavyo inavyokuwa.
Hey, walaghai wa mjini jamani, walaghai wa mjini, sikiliza nikwambie, sijui Frank, sijui kitu gani. Sikiliza nikwambie, hiki kiduka ni cha mjomba wangu, mjomba wangu na mjomba wangu tena. Hiki kiduka, yani usikione hivi nimekaa hapo ukafikiri kwamba kuna pesa ambazo utakazo kupata. Hakuna pesa yoyote. Urembo gani jamani, wakati nimeshaolewa kwenye nyumba kubwa na wakasema oh, so mrembo so kitu gani, sijui niko kama sijui ndasura sijui kitu gani. Waacha kabisa wewe, waacha kabisa wewe. Frank, ni hiki kiduka umekiona ukaanza kunivizia vizia. Sikiliza nikwambie wewe, hiki kiduka, yani mimi nalipwa hapo shilingi 20,000 tu. 20,000 tu, wacha nikwambie ukweli, mimi Rozi sisemagi uongo. Kama ni hiyo pesa ambayo unaitaka, we nenda tu.
Hiyo pesa ya kufungulia duka iko wapi? Unayo hiyo pesa hapo? Hebu nionyeshe kama unayo kweli. Sasa Frenki, mi mwenyewe sitakagi kona kona nyingi. Hizo pesa ukinionyesha, Yesu unanioa asubuhi. Asubuhi na mapema kabisa. Yaani tukiamka tunaenda mimi na wewe kule kule bomani. Niko tayari kabisa kwenda kule bomani, nikale kile kiapo jamani, nichecheme kabisa nimwambie, yaani huyu nitakufa naye na kuzikana naye na kufukuana naye. Sijui kama kutakuwa kuna kufukuana ama vipi. Lakini mimi nakwambia kabisa, kama ni hiki kiduka kimekuvutia, hiki kiduka ni cha mjomba, mjomba na mjomba wake. Kwa hiyo mimi ni kizazi cha saba, sijui nimewekwa hapa. Niuzeuze tu, ipatikane hela alafu nipeleke hiyo pesa, ndo hivyo. Hebu niambie sasa, hizo pesa ambazo umeniambia ziko wapi? Ziko wapi tujue mapema.
Pesa zipo, mbona pesa zipo nyingi sana mrembo. Mimi sijapenda kiduka wala sijapenda kitu chochote. Unajua Frenki, nimekuwa natafuta mchumba kwa wakati mrefu, alafu nilikuwa na kimanzi fulani viko kimanzi kishamba kishamba, nikataka nikiweke ndani kale kamanzi, kumbe kana bado kanapepea kanarukaruka, yani leo kako hapa, kesho kako kule, hakaeleweki eleweki. Kwa hiyo nikaamua nini, nikanyage gia angani, na nilivyokuona wewe, unajua tunakaa mtaa mmoja tu kule, wewe unakaa mtaa wa mbele, mimi nakaa mtaa wa nyuma, lakini nimekuwa nikikuona, yani rangi yako ya mtume, na mimi nilivyokuwa na rangi yangu kama hivi, tunaleta kitu cha kizungu, yani unajua mweusi na mweupe wakichanganya rangi, kitu ambacho kinachotoka hapa yani ni bombastic fantastic kama ujui. Nikubalie basi nikakuonyesha mapesa mahali yalipo. Najua nyinyi uwaga mnapenda mapesa, yani inanukia nukia. Niambie basi, utakuja geto ama vipi?
Hivi huyu Baba Pili anafikiri mimi ni mjinga? Yaani sasa sioni mambo yanayoendelea. Inawezekanaje yeye anajali watu wa nje kuliko watu wa familia yake? Kwa sababu mimi hata nikimwambia nini hawezi hata kunisikiliza. Nikimwambia nipatie pesa, anajidai hana pesa, kampuni inafanya vibaya, hawajaingiza pesa, lakini ana pesa za kumpa huyu takataka na ana nyingine za kupeleka hospitali kwenda kutibu watu ambao hata hawatuhusu. Huyo Pendo ananihusu nini mimi? Ameolewa, ameolewa, yeye ni wa kwanza kuolewa. Wako watu wangapi ambao wameolewa katika dunia? Yaani yeye ndo ameolewa sana. Kazi yenyewe hawezi. Mtu mwenyewe sijui ni mtu wa design gani yuko kama anaumwa malaria wakati wote. Ha? Kila wakati anaumwa baridi baridi baridi. Yaani huyu Pendo, kitu ambacho nitakachomfanyia, na hata ukilinyanyasa, ukilipika pika, ukilifanyia chochote, hata aliendi nyumbani kwao. Kwao kuna shida, anasiki, wanakimbia huko. Inabidi nije nimwambie Baba Pili anipe pesa zangu, anipe pesa zangu, kwa sababu hata mimi nina pesa kwenye hiyo kampuni. Nimefua viatu miaka mingapi? Kwanza nikiwa msichana kiuno kinacheza cheza, mpaka sasa hivi kiuno kimekaza. Ndo sasa hivi ananiona kwamba mimi Mama Pili sijafanya kazi yoyote. Hivi huyu mwanaume anaelewa kitu ambacho anakifanya? Ha? Anaelewa kitu ambacho anakifanya? Analala na mimi ndani. Ha? Alafu ananifanyia vitu vya ajabu. Anajua ninaweza nikaamka usiku nikamfumba na hata asipumue, nikamiliki hizo kampuni mwenyewe. Ananijua vizuri. Tena asinifanyie mchezo huyu mwanaume, asinifanyie mchezo, kwa sababu sisi tuko watatu, mimi, yeye na Pili, na hiyo kampuni ni ya watu watatu, sio pesa za kutapanya tapanya kila mahali.
Bebi jamani, umenitupa, umenitupa sana ujue. Ama umepata kimada kingine ukaamua kunisahau kabisa. Unajua namna ambavyo mimi ninavyokupenda. Yaani nikikuona, nikilala, nikiamka, nataka tu nikuone. Unajua mzee kama wewe, unajua kulea, unajua kutunza. Nimekukumbuka sana. Na mara chache siku hizi haunitoitoi auti. Ni nini? Umempata mtu mwingine? Unanisahauje mimi? Unajua mimi kabisa ndo kipenzi chako. Unanisahau kabisa. Yaani hata kunisalimia sasa hivi imekuwa kwa manati sana. Unajua wakati mwingine nawaza nimekukosea nini? Mbona unanifanyia hivyo? Usio unafanya hivyo bwana. Mimi bado nakupenda na unajua kabisa Sharifa, mimi nakupenda kuliko maelezo.
Sharifa mtoto, unanipenda mimi, unapenda pesa zangu? Kwa sababu mimi ninavyojua wewe unapenda pesa zangu. Ha? Sasa sikiliza nikwambie, mimi bado pia nakupenda na ndio maana nikakutafuta. Nikasema leo basi nimtafute mtoto mzuri Sharifa. Unajua, sikiliza nikwambie, alafu Sharifa, wacha wivu. Wivu sio kitu kizuri. Unajua namna ambavyo mimi ninavyokupenda, eh? Lakini wewe una kale kajamaa kako. Mimi nikisha kupatia pesa zangu unaenda unakipa kile kijamaa chako. Pesa sasa hivi imekuwa ngumu, ndio maana nikaamua nikuache kwanza. Na mimi sasa hivi sitaki kuchezewa chezewa. Nimekuwa mali mpya, tena mali mpya kweli kweli. Unanicheki sasa eh?
Wewe umenichezea sana, umenichezea. Unaniona mzee, wakati mwingine unanikimbia nikikupigia simu, Sharifa uko wapi? Unanikimbia kabisa, eh? Unaumiza moyo wangu, unakuwa unaumiza moyo wangu. Baki na mimi, kubali kukaa na mimi.
Tatizo lako na wewe Matthew, mambo mengi. Mimi nakaa hapa nakaa nakalia nini jamani? Ukae mahali ujue kabisa hapa nina cha kwangu. Wewe ndugu yangu ninavyokujua, yawezekana hata una mke wako. Matthew, waga useme vitu vya kweli, hilo ndo tatizo lako. Na Sharifa, mimi napenda mtu anifungulie kitabu, aniambie, anipe moyo wake, yani moyo wake anipe 100%, sio ananipa kwa kukatisha katisha. Hapana, sitaki hayo.
We ng'ombe wewe, utanitambua leo. Yaani mimi nakupa pesa zangu alafu ndo unakuja kukaa hapa na vimada vyako. Kila wakati nimekwambia Hadija uwaga ananiambia wewe sio mtu mzuri, lakini sijawahi kumsikiliza mwanangu. Kumbe mwanangu uwaga nakuwaga na point. Kumbe mwanangu uwaga nasemaga ukweli. Yaani wewe Matthew, mzee mzima, huna hata haya, huna hata aibu. Niliambiwa na wenzangu kwamba wewe una kimada chako, alafu unakuja unachukua tu pesa zangu hivi hivi. Nakwambia leo liwalo na liwe leo. Utanijua vizuri, utajua kwamba mama Hadija uwaga fanyage utani. Alikwambia uingie na ule buyu la asali, na hili buyu la asali uliingiaje? Sikiliza nikwambie Matthew, leo pata chimbika hapa baa. Nakwambia ni lazima akatwe nywele mtu. Subiri uone.
Vipi tena jamani, mbona mzee kanikimbia?
Hehe, he. Wewe ndo unakula hela zangu, si ndio? Unakula hela zangu, umekaa hapa kabisa na miguu umenyosha kabisa, umekula hela zangu. Huyo mzee unamjua vizuri? Unajua mume wa mtu huyo? Eh? Ama hajakupa historia yake kwamba ana mke na mimi ndo mke wake? Utanieleza, utatapika hela zangu. Aidha unirudishie hela zangu ambazo umechukua na kula, ama nikumalize sasa hivi, kwa sababu mimi sitaki mchezo. Unakuwa unanichezea, eh? Nyinyi wasichana wadogo, mkiona mtu anamtunza mume wake ndo ambaye mnamrukia, si ndio? Sasa nitakukomesha wewe, mshenzi mkubwa wewe.
He? Kwani vipi jamani? Mzee kaniambia mimi hajaoa, hajawahi kuoa. Na ndio maana Sharifa nikaona nimeshapata mtu wangu. Huyu mzee mimi sijawahi kuzungumza naye masuala ya kuoa. Mama sikiliza nikwambie, punguza pressure. Mimi simtongozi mzee, mzee ananitongoza mimi. Mzee amekuwa akinifuata muda mrefu sana. Huu ni mwaka wetu wa 6 mama. Tokea nikiwa nasoma, niko sekondari, huyu mzee ananifatafata. Sasa mama, hebu niambie, miaka 6 ulikuwepo wapi wakati mimi nilikuwa namhudumia mzee? Unajua mzee ameumwa kidogo afe. Nani alikuwa anampelekea chakula hospitali? Mbona sijawahi kuona familia yake? Mbona sijawahi kuona mke wake? Mama, unanishtua. Kumbe huyu mzee ana familia. Mimi sijawahi kujua. Na ningejua Sharifa, unajua kabisa mimi Sharifa waga sitembei na mume wa mtu. Mamangu, muulize huyo mwanaume, muulize huyo mzee. Kama mimi kuna siku nimewahi kumlazimisha? Hapana, ananifuata mwenyewe. Sasa mimi nafanyaje?
Miaka 6, eh? Kwa hiyo huyu mzee ananitafuta nini mimi? Anataka kutambua nini mimi? Hmm? Umesema unaitwa Sharifa. Hebu nieleze unakaa wapi? Maanake kama ni uongo, Sharifa, nitakugeuza supu yangu. Nitakugeuza supu yangu kwa sababu waga sitaki mchezo. Eh? Sitaki mchezo. Miaka 6 mzee anakufuatilia miaka 6. Alafu wewe binti mdogo sana. Mbona unakuwa unatembea na watu wazima? Mbona kama baba yako yule ama kama babu yako? Hmm? Binti mdogo, nataka upate vijana wenzio. Hawa wazee tuwachie sisi. Umesikia wewe? Sasa sikiliza nikwambie. Nitakutafuta kwa wakati mwingine. Wacha nidili na hii paka ambayo imekimbia hapa kwa aibu.